Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, leo hii nakuletea update, ambapo update hii ya leo inahusiana na msanii ambaye yuko chini ya lebo ya WCB, msanii wa kwanza kabisa kuwa signed chini ya lebo hiyo ya WCB. Hapa tunamzungumzia Harmonize almaarufu kama Konde Boy. Sasa Harmonize ni kwamba kumekuwepo na tetesi ambazo zimeshtua baadhi ya mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa WCB na watu wengine wadau wa muziki. Ni kwamba kuna fununu inasemekana kwamba Harmonize anataka kuhama kutoka katika management ya lebo hiyo ya WCB. So Harmonize anataka kutoka WCB. Sasa ukiachana na tetesi ya aliyokumbana nayo ya kuambiwa kuwa anatumia madawa ya kulevya yani, lakini pia vile vile kuna tetesi ya kutaka kutoka katika hiyo lebo ya WCB na kusemekana kuwa anataka kufungua lebo yake. Sasa Harmonize ambaye ameweza kuwa ndio msanii mkubwa ndani ya WCB akitoka Diamond Platnumz amekanusha taarifa hizo za kutaka kutengeneza lebo yake na kutoka WCB, akikataa kutoa taarifa zaidi ya swala hilo. Sasa mwanamuziki huyo ambaye kwa sasa amekumbwa na tetesi nzito za uvutaji wa bangi, huku kesi hiyo ikiwa imekwisha fika kwa mkuu wa mkoa, alitafutwa na gazeti mojawapo huko nchini Tanzania na kuzungumzia swala hilo lakini alikata simu yake. Sasa hata hivyo, baada ya kukata simu, ya kuwakatia simu waandishi wa habari, waliamua kumtafuta meneja wa msanii huyo Ote ili kutaka kujua kama ni kweli Harmonize anatarajia kuondoka katika lebo ya WCB hivi karibuni, lakini alipokea na alipokutana na swali hilo aliahidi kuwa atawapigia baadaye, lakini hakufanya hivyo. So hii kitu labda kweli kuna controversy hapa, kuna kidogo, kuna vitu ambavyo viko chini ya kapeti lakini hawajaamua kuweka wazi kuhusiana na swala zima la Harmonize kuhama katika lebo ya WCB, lakini watu wasemaga kwamba lisemwalo limo, lakini kama halipo laja. So inawezekana kabisa kwamba Harmonize ni kweli anataka kuanzisha lebo yake, na ukiangalia ye mwenyewe sasa hivi amekuwa akifanya show mfululizo, akifanya collab kubwa kubwa nyingi, na pia vile vile ana studio yake na ana vitu vingine kibao ambavyo ana business zake anaanza kuzirun taratibu. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni kweli Harmonize anataka kutoka WCB. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na swala hilo la Harmonize kutoka chini ya lebo ya WCB? Dondosha maoni yako katika comment section, nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment nitakayokuwa naiona, na pia vile vile ili kuwa karibu na story na update kibao ambazo zina run East Africa, Afrika na duniani kwa ujumla, kuwa karibu nasi kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. That's it. Your boys out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.